Ninakuletea somo ambalo nimelipa kichwa kinachosema tunza utakatifu. Somo letu jioni ya leo linasema ya kwamba tunza utakatifu. Tunza utakatifu. Hilo ndo somo letu siku hii ya leo, ya kwamba wewe ni Mkristo, ya kwamba wewe ni mtumishi wa Bwana. Wako watumishi aina nyingi, Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe ni mtumishi wa Bwana, ni mtumishi wa Yesu. Haleluya. Tunza utakatifu. Kumbe ndani mwako, haleluya, ndani mwako umo utakatifu. Wewe ni mtakatifu kwa sababu huo utakatifu unaishi kwako. Haleluya. Nini utakatifu? Tutaangalia maneno ya Mungu yatatujibu na yatatuambia vitu vingine vizuri. Amina. Kitabu chetu ambacho ndo kitakuwa kimebeba hilo somo, lakini tutazunguka kwenye vitabu vingine vingi, lakini kitabu ambacho kitakuwa kimebeba hilo somo ni Waebrania sura ya 12 mstari wa 14. Hapo ndipo somo letu lilipo na ndipo ambapo limetoka hapo. Utakatifu. Nini utakatifu? Fungua Biblia yako. Sura ya 12 mstari wa 14. Waebrania sura ya 12 mstari wa 14. Neno la Mungu linasema. Karibu anti.
Haleluya, haleluya.
Karibu.
Neno la Mungu linasema Ibrania 12:14. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Amen.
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 Naomba nirudie maneno hayo. Neno la Mungu linasema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu linasema tafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu. Hakuna atakayemwona Mungu asipokuwa nao huo utakatifu. Neno limesema tafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu. Hakuna atakayemwona Mungu asipokuwa nao. Kwa hiyo usipokuwa mtakatifu hauwezi kumwona Bwana. Tafuta kwa bidii kuwa na amani. Watakatifu sifa yao wana amani. Sasa utakatifu ni hali ya kuwa safi. Kifupi tu, utakatifu ni hali ya kuwa safi. Lakini kwa maana nyingine naweza nikasema utakatifu umekusanya yale mambo mema yote. Utakatifu umekusanya yale mambo mema yote ambayo Bwana, ambayo Yesu amekuamuru kuyashika tangu ulipookoka.
Bwana Yesu asifiwe. Tangu ulipompokea Yesu kuwa mwokozi wa maisha yako, ulifanyika kiumbe kipya. Tulifanyika kiumbe kipya. Tulioshwa kwa damu yake tukawa wasafi. Kwa hiyo kama ulikuwa mzinzi uliacha uzinzi. Kama ulikuwa ni mwongo uliacha uongo. Kama ulikuwa mwizi uliacha wizi. Kama ulikuwa mbea uliacha umbea. Mbea huwa anagonganisha, Anachonganisha. Bwana Yesu asifiwe. Hayo uliacha kwa sababu yalikuwa ni mabaya. Unachonganisha kati ya huyu na huyu. Bwana Yesu asifiwe. Na uongo ndani mwake ukiwemo. Lakini tangu ulipompokea Yesu hayo yote ulifanya nini? Tuliacha. Wengine walikuwa ni vibaka, wengine walikuwa ni mafuga majini, wengine walikuwa ni mapunga pepo. Lakini ulipopokea neno la Kristo, mambo hayo yote ukayaacha. Ukamfuata Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ukamfuata Yesu, ukamtumikia Yesu. Kwa hiyo tokea hapo umeitwa mtakatifu. Kwa hiyo utakatifu umekusanya mambo mema yote yale ya Kristo. Na kwa ajili ya mkusanyiko hayo yote yamekusanyika kwa neno moja ya kwamba mtakatifu. Sio mwongo, sio mwizi, sio kibaka, sio mzinzi, sio mchawi. Ni mtakatifu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa Ebrania hapa anasema ya kwamba tafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Hakuna atakayemuona Mungu asipokuwa na huo utakatifu. Sifa ya mtakatifu huwa ana amani. Watakatifu wana amani. Watakatifu ni wavumilivu. Watakatifu ni wangojaji. Watakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Hawana lawama. Ni watakatifu, ni wasafi rohoni, hawana vitu walivyoviweka ndani ya mioyo yao. Hakuna vitu ambavyo vimelimbikizwa humo. Bwana Yesu asifiwe. Wametubu dhambi zao, wameoshwa kwa damu ya mwana kondoo, wamehamishwa, tumehamishwa. Wakolosai ile sura ya 2. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watakatifu, tunza utakatifu. Unapookoka, unapompokea Yesu, unapotembea, unapomfuata Yesu, wewe ni mtakatifu wa Bwana. Tunza utakatifu. Tunza utakatifu. Kumbe utakatifu unatunzwa. Bwana Yesu asifiwe. Utakatifu unatunzwa. Lazima ujilinde kwa sababu unajua ya kwamba wewe ni mtakatifu, wewe ni mtumishi wa Bwana. Tunza utakatifu. Hapana, hakuna atakayemuona Mungu asipokuwa nao huo utakatifu. Ulikuwa ni mwimbaji sawa, mwimbaji maarufu sawa, mhubiri sawa, lakini ukimaliza huduma tu unafuata njia zako nyingine ambazo ni tofauti na ile huduma ambayo ulikuwa ukifanya. Tunza utakatifu. Utakatifu ndio utakaotufanya, utakatifu ndio utakao kusababisha kumuona huyu Bwana, kumuona huyu Mungu, kuishi pamoja na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Umekwisha muona Mungu we? Biblia imesema hakuna atakayeweza kumuona Mungu asipokuwa nao huo utakatifu, ila watakatifu wa Mungu wanamuona Mungu. Wewe umekwisha muona Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema hata kama hamniamini mimi, basi kazi nazozifanya hamzioni kazi nazozifanya? Sasa huyo ni Yesu. Walimkataa Yesu. Akawa anawaambia sawa, Mmenikataa mimi sio mfalme wenu, sio mfalme wa Wayahudi, wala sikutoka kwa Mungu kama mnavyosema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini je, kazi ninazozifanya nazo je, hamzioni? Viwete wanatembea, vipofu wanaona, wagonjwa wanafunguliwa, wafu wanafufuliwa, na hizo kazi hamzioni? Bwana Yesu asifiwe. Kwa ukiniambia kwamba haujawahi kumuona Mungu, nitakuwa mimi na mashaka kwako kabisa. Tangu Yesu alivyokuokoa, tangu ulipompokea, tangu ulipofanyika kuwa mtakatifu, ukiniambia haujamuona Mungu, hapana, utakuwa umesahau. Bwana Yesu asifiwe. Tunamuona Mungu kila itwapo leo. Kila itwapo leo tunamuona Mungu. Na wakati mwingine unaweza ukamuona na usijue kama umemuona. Kwa kazi je? Ni kazi ngapi? Ni mambo mangapi ambayo Mungu anakutendea? Ni mengi. Ukuu wake kwetu, ukuu wake kwako ni mwingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna atakayemuona Mungu asipokuwa nao huo utakatifu. Tunza utakatifu, mtumishi wa Mungu. Utakatifu ni wa roho. Utakatifu ni wa nafsi. Utakatifu ni wa mwili. Utakatifu ni wa roho. Utakatifu ni wa nafsi. Utakatifu ni wa mwili. Amina. Usiniletee lile andiko ambalo linasema oh, Mungu anaangalia roho. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaangalia roho, haangalii mwili. Bwana Yesu asifiwe. Utakatifu ni wa roho. Roho zetu lazima ziwe safi mbele za Bwana, ndipo tutakapoitwa watakatifu. Nafsi zetu lazima ziwe safi mbele za Bwana. Miili yetu lazima iwe safi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Roho lazima iwe imemshiba Bwana. Roho lazima iwe imejaa neno la Mungu. Chakula cha roho ni neno, ni maneno ya Mungu, sio maneno ya mitaani, sio maneno ya umbea, sio maneno maneno. Ni neno la Kristo ndilo linalotakiwa kujaa ndani ya roho, ndipo roho zetu zitakuwa safi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Roho zetu zikijaa neno la Mungu, kusema kwetu, kuwaza kwetu, kunena kwetu ni neno la Bwana. Kwa sababu neno la Mungu lipo ndani. Neno la Bwana lipo ndani. Kwa hiyo kila kinachomtoka ni neno la Bwana. Hautosikia neno la upuuzi kwenye kinywa cha huyo mtakatifu. Haleluya. Utayapata maneno ya faraja, utayapata maneno ya kutiwa moyo kwamba hapana, mbona umefika mbali, tatizo hili hapana, hebu tumngoje Bwana, ngoja tumuombe Mungu, tatizo hili ni dogo, ngoja tuombe, ngoja tuombe, mimi nitafunga kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Nitajitoa, nitajitoa kwa ajili yako, kwa shida hii, ni mke wako amekuacha. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo sasa ni mifano. Mtakatifu aliyejaa neno la Mungu atakutia moyo, atakufariji. Maneno yake yana neema, kwa sababu ndani ndiko ambako linatoka hilo neno, ni neno la Mungu. Kwa hiyo maneno ya upuuzi, maneno ya mitaani hautoyapata kwa mtu wa jinsi hiyo, kwa sababu ndani limejaa neno la Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Nafsi imeoshwa, nafsi imekombolewa, haitowaza upuuzi, haitowaza kuachana, Haitowaza uuaji. Bwana Yesu asifiwe. Tamfikiria Bwana, nifanye nini ili niendelee kumpendeza Bwana? Nifanye nini? Siri kubwa kumbe, ili niendelee kumpendeza Bwana. Pale kanisani kwetu anapiga hesabu. Pale kanisani kuna maua yamepanda maua, kuna bustani pale. Hivi nikiamka asubuhi nikienda kumwagilia yale maua, saa 6 nikaenda, jioni nikaenda. Bwana Yesu asifiwe. Yanatoka mawazo ya kumwaza Bwana. Wewe ona tu ya mazingira ya hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ziko baraka kwenye mazingira haya ambazo unaweza ukazifanya ukapokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwili, utakatifu ni wa mwili. Lazima miili yetu iwe safi. Lazima miili yetu iwe safi. Sasa sifa ya mwili kuwa safi, kuna maji tu ya kawaida, lazima utaoga, utavaa nguo nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mwili ni kitu ambacho kinaonekana kwa macho ya nyama ya kawaida. Utaoga, utavaa safi, utakuwa uko safi, umenyoa vizuri, uko vizuri, umefunga kitambaa chako vizuri, uko safi. Kwa hiyo kwa mavazi tu utasema yule pale yule. Hapana, yule ni mtakatifu yule. Yamkini ni mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Watangoja wasikie sasa linalotoka kwenye roho yako, kilichojaa kwenye roho ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Watangoja wasubiri, huyu ananena nini? Watasema si nilikwambia yule ni mlokole, umesikia aliyosema? Haleluya. Kwa hiyo kwa mavazi tu yanakutambulisha ya kwamba wewe ni mtakatifu. Sio tuvalie gauni sawa, ni gauni zuri refu safi limefika miguuni, lakini limekubana sana, kutakuwa na wasiwasi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Utakatifu ni wa roho, nafsi na mwili. Na hama kwenye kipengele hicho